Karibu sana Uhondo TV tukujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo Jumatatu yenye utulivu mkubwa sana. Mimi naitwa Fadhili Komba, lakini niko na Emmanuel Charles. Mambo yanaendaje?
Aise, safi sana.
Mungu anasaidia.
Tuko poa. Alhamdulillah. Tunaweza kusema hivi bwana, chungu cha 24 leo kumbuka.
Jinsi ya kucheza Betika, ingia kwenye uwanja wa mabingwa kupitia akaunti yako ya Tigo Pesa. Kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu, huku namba ya kampuni ikiwa 545454. Cheza uweze kujishindia mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo. Betika inaweza ikabadilisha maisha yako kwa buku tu kupitia Tigo Pesa. Lakini pia unaweza ukawafuatilia kupitia tovuti yao ya www.betika.co.tz. Cheza uweze kushinda, ujishindie mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo.
Fanya chapu faster, mchangamkia mchongo ili uweze kuvuna mamilioni kama ambavyo unaona wengine wanavuna mamilioni na wanakuwa matajiri, basi inawezekana. Cha muhimu ni kucheza bila kukata tamaa. Cheza mara nyingi uwezavyo ili uweze kujishindia. Unajua kuna wengine wanacheza mara moja tu, sijashinda. Hamna bahati, huwezi kubahatisha mara moja tu. Pambana ili uweze kupata bahati yako, usikate tamaa. Betika ipo kwa ajili yako, vuna mamilioni kama mnara wa Tigo Pesa kama ambavyo inaelekezwa.
Naam. Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na ugonjwa wa corona. Alisema kwamba mwanaye alikuwa ana corona, lakini aliweza akakaa ndani, akatumia malimao na akapona. Sasa hivi anapiga push up.
Ni taarifa njema ambazo tunaona kwamba jinsi gani rais wetu anavyokuwa makini na anazidi kujizatiti kwamba njia za kiasili ndo njia pekee ambazo zinasaidia, kama ambavyo aliweza kuzungumza kujifukiza, lakini pia kutumia malimao ni njia ambayo inaweza kusaidia kuweza kuondoa virusi hivi vya corona. Kwa hiyo mfano ni kwa mtoto wake aliugua, lakini hatukujua kwamba kaugua, mwisho wa siku kapona. Kapona ndipo tumepata taarifa kwamba amepona. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni jambo jema hilo, na Watanzania basi tufuate kama ambavyo anaelekeza rais wetu.
Na kuna baadhi ya vitu ambavyo rais alivisema, lakini pia naona katika mataifa mengine pia watu wanavisema. Kwa mfano kusema kwamba ugonjwa huu tuuchukulie tu kama magonjwa mengine ambayo ukimwi, surua. Rais alisema, lakini pia katika kufuatilia vyombo vingine vya habari vya kimataifa nikasikia nao kule wanavizungumzia. Lakini pia rais alisema kwamba wiki hii ikiendelea vizuri, ana mpango, anafikiria vyuo navyo aweze kuvifungua, wanafunzi waweze kurudi mashuleni.
Kabisa ni swala ambalo tunaweza kusema kwamba rais kasema bwana, kwa nini tutakaa mpaka lini? Inawezekana corona ipo ikawa ni kama magonjwa mengine, ukimwi, TB, magonjwa mengine ambayo yapo kila siku. Mwisho wa siku sasa tutaendelea kujihami mpaka lini? Shughuli zimesimama, mashule, vyuo bado vimefungwa. Kwa hiyo watu waweze kurejea mavyuoni, mashuleni, wanafunzi waweze kusoma na shughuli ziweze kurejea kama kawaida. Mwisho wa siku tutazoea, tutaona ugonjwa wa kawaida kama magonjwa mengine ambavyo jinsi yalivyo, lakini kuliko kuendelea kusubiri shughuli zinasimama, siku zinaenda, siku zinasonga, ratiba nazo zinakuwa hazieleweki zinaenda namna gani. Lakini si kwenye swala la vyuo na mashule tu, lakini pia shughuli za michezo umeweza kusema bwana lazima zirejee. Kwa hiyo kwa wale wenzetu wapenda michezo tunaweza kusema kwamba ni neema, kwa sababu ukiangalia mataifa kama Ujerumani tayari wao ligi yao imesharejea tayari. Sasa Tanzania sisi ni akina nani ligi ishindwe kurejea kama mataifa ambayo yameathirika kwa kiasi kubwa imeshaanza kurejesha ligi zao? Uingereza wanafikiria kurejesha ligi iweze kuanza, kwa hiyo pengine muda si mrefu itaanza kama ambavyo rais amesema. Mimi naamini Rais Magufuli ni mtu ambaye ana msimamo sana. Jana akasema pengine wiki hii. Kwa hiyo usishangae watu wanatangaziwa bwana, shughuli hizi ambazo zimetajwa wiki hii zinaanza kurejea ama Jumatatu.
Ni kweli kabisa. Lakini pia katika pita zangu katika mitandao ya kijamii nikaona mmoja kati ya MC maarufu sana nchini Tanzania aliweza pia kumuomba Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba aweze kuziruhusu hata zile shughuli, matamasha aweze kuendelea. Unajua ma MC wanategemea sana sherehe, ndoa, zile harusi nini. Tumsikilize Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Na kwa trendi hii ninavyoiona, kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kama.
Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania.
Haya, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, jemedari wa taifa la Tanzania, ambaye amekuwa mfano katika mataifa mengi kama ambavyo hapo ameweza kuzungumza namna ambavyo mavyuo na shule zitaweza kufunguliwa, lakini pia kubwa zaidi ni mtoto wake jinsi ambavyo ameweza kupona corona kwa kutumia malimao, lakini njia nyingine za kujifukiza kama ambavyo tumezungumza. Ni jambo jema sana hili.
Karibu tukujuze yaliyojiri katika magazeti na Uhondo magazetini siku hii ya leo. Jina langu naitwa Fadhili Komba, niko na Emmanuel Charles. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika Ndugulile afunguka baada ya kutumbuliwa na Rais. JPM asimulia mwanaye alivyougua kupona korona, asema alijifukiza, aanika hali ilivyo nchini, afikiria kufungua vyuo wiki hii, aagiza sukari kutoka Uganda. Habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Waandishi wa Kenya matatani kupenya Tanzania, imeandika hivi pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa 4. Mbowe awataja Mwinyi, Mkapa, Kikwete vita korona. Rais Magufuli atoa tamko ligi kurejea, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 24 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Naam, tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari yake kubwa limeandika JPM, Mungu amejibu maombi, wiki ya bajeti kuu ya serikali bungeni, safari za malori kuishia Holili, Tanzania ni taifa huru halipangiwi cha kufanya, habari ukurasa wa pili. Lakini leo ni Ramadhani 24, unakumbushwa wewe ambaye umefunga ni chungu cha 24, tunaweza kusema hivyo. Ndugulile, nimepokea uamuzi wa rais kwa unyenyekevu, michezo mbioni kufunguliwa, habari katika ukurasa wa 24 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Na nikikamata gazeti la Majira lenye limeandika Magufuli, maambukizi ya korona yamepungua, afikiria kufungua vyuo, aeleza mtoto wake alivyopona korona, watalii watamani kuja nchini, awapiga stop viongozi kuhusu mazishi, asisitiza hakuna lockdown, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Mbowe ashauri kampeni zaidi elimu ya korona, ukurasa wa 6 utapata habari kwa undani zaidi. BAKWATA yatoa mwongozo sikukuu ya Idi el-Fitri, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. JWTZ kulinda mipaka raia kwa nguvu zote, habari zaidi ukurasa wa 3. Wakala wa vipimo waainisha sababu za uhakiki bidhaa zilizofungashwa, habari zaidi ukurasa wa 11. Uganda kuwaachia huru wafungwa wa Rwanda, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira. Familia ya mwangukia waziri uchunguzi wa kifo, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku.
Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu leo Jumatatu, habari yake kubwa limeandika JPM atafakari kufungua vyuo ni baada ya ugonjwa wa korona kupungua nchini, aeleza jinsi mtoto wake alivyougua, wagonjwa waliopo sasa ni 144, asisitiza tahadhari ziendelee, aruhusu ndege za watalii kuanza kuingia nchini, kamwe hakutokuwa na lockdown. Ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu utapata undani wa taarifa hiyo. WHO wakubaliana na Magufuli upuliziaji dawa, habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Mizigo biashara kuvuka mpaka Tanzania Kenya, habari ukurasa wa 5 gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Na nikikamata gazeti la Mwananchi limeandika Magufuli, wagonjwa wa korona wamepungua, afikiria kufungua vyuo, michezo na kuruhusu ndege za watalii kutua, asema mwanaye aliugua korona akapona kwa kula malimao, kujifukiza, asisitiza Tanzania ni taifa huru, alielekezwi cha kufanya. Habari zaidi ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Mbowe atoa mapendekezo mapya dhidi ya COVID-19, ukurasa wa 5 utapata habari kwa undani zaidi. Huyu ndiye Mrema aliyegombea urais uchaguzi mkuu mwaka 1995, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Umi asalia kinara timu walioasisi vita ya korona, ukurasa wa 3 utapata habari hii kwa undani zaidi.
Tanzania Daima, sauti ya watu, habari yake kubwa limeanza kwa kuandika korona yatinga nyumbani kwa JPM, aeleza mwanaye alivyoambukizwa na kupona kwa malimao. Mbowe atangaza msamaha kwa Spika Job Ndugai, asema anamheshimu. Wengi hawakuelewa wabunge wa Chadema kujiweka karantini, habari ukurasa wa 5. Dr. Faustine Ndugulile ang'olewa, habari ukurasa wa 3 gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Wadaiwa sugu kodi ya ardhi kubanwa, habari ukurasa wa 2. Lakini jela miaka 30 kwa kumbaka na kumpa mimba mwanafunzi, habari ukurasa wa 2. Mjasiriamali abuni kifaa cha kujifukiza, DC ampongeza. Mwanafunzi anaswa na mtambo wa gongo, habari ukurasa wa 3. Lakini michezo, JPM azidisha faraja kwa wanamichezo, habari kwa undani katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu limeweza kuandika habari hizo kemkem.
Na nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika aueni zaidi corona, JPM asisitiza kumtanguliza Mungu vita dhidi ya corona, apendekeza siku 3 za kumshukuru kwa mema anayoitendea Tanzania. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. BAKWATA yafuta swala ya Idi kitaifa, habari zaidi ukurasa wa 4. Kibano kikali wadaiwa sugu ardhi kuanza leo, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili.
Gazeti la Uhuru ukweli daima katika kurasa zake za nyuma limeandika habari za kimichezo, saa za hesabika ligi kurejea, Juma Abduli awataja Kagere Saliboko, TFF yaanza kulipa madeni ya waamuzi. Msimamo, Simba inaongoza kwa pointi 71, Azam 54 nafasi ya pili na Yanga alama 51 nafasi ya tatu. Tugeukie gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Karia nimetukanwa sana, acheni waje tu. Yanga Sports Club yagundua mbinu mpya, hao kina Mwamnyeto. Habari inaendelea katika gazeti la Mwanaspoti ndani ya kata kiu ya michezo na burudani kupitia gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini nyota Yanga tatizo ni kile Kiingereza, ni nani huyo? Basi jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo. Wazee wa mikeka wavuta pumzi da, nyota Simba pasua kichwa, baba akasema tunaanza tena upya. Habari katika gazeti la Mwanaspoti katika habari zake za michezo. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti limeandika ndo hivyo, eti Pogba bado kidogo tu anatua Juventus, lakini kuna tetesi za mastaa majuu wana ajifunga pingu kwa Liverpool. Habari katika gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa zote hizo kupitia magazeti haya ambayo tumekupitishia katika Uhondo Magazetini.
Jumamosi ya tarehe 16, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliweza kufanya uteuzi katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Ameweza kumteua Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, mbunge wa jimbo la Siha kule Kilimanjaro, kwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, akitengua uteuzi wa Mheshimiwa Faustine Ndugulile ambaye uteuzi wake umetenguliwa hapo juzi.
Na Mheshimiwa Ndugulile alisema amepokea kwa unyenyekevu mkubwa sana na kuweza kuishukuru na kuweza kumshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumteua katika serikali yake. Najivunia pia yeye. Amesema kwamba mafanikio ambayo yamepatikana katika sekta ya afya ni mafanikio makubwa sana, na yeye anajivunia kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika sekta ya afya. Maanake kuwa naibu waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto sio kidogo.
Mahospitali, wagonjwa wote wanakutazama wewe uweze kufanya nini. Hii wizara bwana, ni muda ilikuwa haijaguswa guswa hii. Sasa hivi imeguswa mwishoni mwishoni huko.
Ni jambo la kumshukuru. Lakini pia aliweza kuzungumza vingi sana mheshimiwa kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii ilikuwa ni Uhondo Magazetini. Mimi naitwa Fadhili Komba, lakini nilikuwa na Emmanuel Chazi ambao tumeweza kukusogezea magazeti yote yaliyojili siku hii ya leo ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2020.
Kesho nayo ni siku, tukutane hapa hapa Uhondo Magazetini.